Kama isingekuwa Mwana FA anaitwa Choir Master, ili jina tungempa, lakini labda Mwana FA anaweza akaliacha kalichukua bwana.
Akaniachia mdogo wake.
Mpaka sasa hivi si Choir Master.
Make kaka zangu wale mambo mengi sana wameniachia.
Sawa sawa. Bwana Kipara vipi bwana? Umesikia wake jamaa amefunguka sana hapa. Shout out kwa bwana Chedi Wang kule Twitter kule alikuwa anasema leo yuko na Stereo sako kwa bako.
Sako kwa bako. Salute.
Bwana Chedi Wang, huyu jamaa mtata mtata sana.
Asante sana Chedi. Asante kwa time yako.
Ana posti zake anatakiwa ukizifungua usizifungue mbele ya jamii. Ukae chemba kidogo.
Ala.
Niambie bwana Kipara, kuna namna huko?
Kuna namna hapa. Noah B aka Mtengeneza Safina aliuliza maswali mawili. Sasa kwa context hapa tutaanza na swali la kwanza. Lakini kabla ya swali la bwana Noah, kwa waliosikiliza ulivyosema ulirekodi Tongwe 2008. Ile kanda mseto inaitwa Kitaani Volume 1 ya?
Jina sikumbuki, siku nyingi sana.
Na wimbo unaitwa Stereo. Wimbo uliopo kwenye Kitaani Volume 1 ni Stereo.
Na hata sina.
Upo. Duka alitoa mixtape ambayo ina ngoma 16 na inaitwa Kitaani Volume 1. Duke ana Volume 1 nyingi nyingi na ukimuuliza anasema Volume 2 zitakuja. So for context ni kwamba ile mixtape ya kwanza ambayo Duke, so, okay, tusiite ya kwanza, mixtape ambayo Duke alitoa ni Kitaani Volume 1 na wimbo uliopo kwenye ile mixtape inaitwa Stereo. So tukienda kwenye swali la bwana Noah, swali la kwanza actually anasema anatoka kwa mara ya kwanza, anamaanisha Stereo. Stereo anatoka kwa mara ya kwanza, anamdiss Izzo B, hajui kupanga vina. Ni kweli, afu sasa kwenye mabano anasema ni kweli hata mimi nilikuwa simuelewi japo alijirekebisha. So Noah anauliza why Izzo B?
Okay. Sasa kwa sababu hapo kuna swali jingine hapo?
No, swali la pili ni mbele kabisa huko.
Okay, sawa. Kwa sababu bwana Noah ameulizia kuhusiana na jambo la Izzo B, basi tupige na wimbo wenyewe ambao Izzo B aliguswa, si ndivyo?
Yes sir.
Itapendeza.
Yeah.
So inaitwa Listen When I Say It, pia ni miongoni mwa ngoma zako pendwa sana ambazo watu wamezitaja sana. Maybe kwa sababu ya hiyo line. Let's go. Yeah. Kama amepigwa Izzo B, tu amepigwa na Gosby.
Watu kibao.
Maana alisema usiige upate jina kama mchovu Gosby. Hamwezi kupanga vina wabovu kama Izzo B. Kwa aliwaua hawa.
2 in 1.
Alianza Gosby kapigwa alafu Izzo B.
Noah yuko very specific, ameuliza kuhusu Izzo B.
Najua. Lakini ndo nampa tu taarifa kwamba pia na Gosby. Gosby ni rapper mkubwa. Jamaa kapita naye.
Jamaa kapita naye
And actually Gosby ni one of my favorites kabisa.
Yeah.
Kijana wa nyumbani kabisa kipindi kile.
Gosby amekaa zake tu, hana issue.
Gosby sio kwa sababu kijana wa nyumbani, kwa sababu ya pale Bihits ilivyokuwa. No, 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 Gosby ilikuwa na, yani sio, nilikuwa namkubali kabisa.
Of course, mwenye marapa wakali sana.
Yeah, kwa hiyo bana Chundabadi ukaleta mambo yake kichundabadi.
Akapitia.
Hasira ni nyingi.
Kama Buibui alivyosema. Bana waambie bana, kwa nini uliruka na hizo? Au ndo alikuwa mnyonge wenu?
Sasa nitajibu yote ya Gosby na Izzo Business.
Okay.
Kimsingi mimi ni msikilizaji na shabiki pia. Kwanza heshima sana kwa Gosby na Izzo B kwa maana walitangulia kufahamika, kujulikana, kufanya kazi nzuri kabla yangu. Kwa hiyo wakati nawasikiliza, kwanza nikianza na Gosby, nikiwa kama shabiki yake, nilikuwa nakwazika kitu kimoja. Naona huyu jamaa mbona anajua kurap, lakini kwa nini anataka kuwa kama Lil Wayne? Is this yani, unajua ile kama unajua alikuwa na zile za ku bite sana style za kama kina Wizi kina nani. Unaona huyu jamaa anajua sana, kwa nini anafanya hivi? Kwa hiyo nilikuwa kama shabiki niliyepata nafasi ya kurap na niliyepata nafasi ya kurap na fursa ya kumsema, ya kufikisha ujumbe kwa msanii miongoni mwa wasanii wangu pendwa, yo unazingua. It was like that. So it was so original. Sio chuki kama watu wengi wanavyotafsiriki. Watu wengi wanafikiri ukimwambia kitu ambacho ni negative, pengine ambacho hatofurahia, Anafikiri labda pengine unamkunjia ama namna gani. Yaani mimi nilikuwa na ile huyu jamaa na kitu, mbona afanyi, mbona anataka kuwa kama kuwaiga hawa Marekani wa nini hawa, kwa nini asiwe yeye? Anaweza kufanya kitu poa. Na kimsingi Gosby mmemuona. Na hata wakati tuko na kikosi kazi tunataka kufanya Mamelodi Sundown. Mamelodi, ule wimbo wetu Mamelodi. Sema no, Gosby. Gosby ndiye mbaya jamani, hayo matrap hayo, huyo ndo mtu mbaya. He's so original. Talent yake iko so raw. So baadaye naye akaacha vile akawa yeye ndiye Gosby ambaye kwetu, sio kwangu mimi tu, mpaka hata kwa washikaji zangu wa kikosi kazi amekuwa relevant, tukamtumia kwenye mamelodi. Yuko hivyo hivyo. Upande wa hizo business kama kawaida, Mbeya boy bwana Emmanuel Ima bwana, tukikaa unajua tunakaa tunamsikiliza ni ile oya, cheki kwanza jamaa kwanza ana delivery clean clean proper delivery hizo business. Pili, matamshi yake anatamka properly sana. Tatu, ana ownership. Yaani mara chache sana, ni nadra sana kukuta msanii ka own muziki, ka own beat. Izzo B na sauti ya mamlaka. So ana quality nyingi sana za kumfanya kuwa bora. Kitu kimoja tu, kuna wimbo ule sikumbuki jina, wasikilizaji wapendwa wanaweza katukumbusha, alitoa around mwaka 2008 pale. Bonge la beat na ana kila kitu jamani. Hizo business ilikuwa tu pale unapotegemea atadondoka na vina, unaona hamna kina. Oya huyu Ima vipi huyu vipi bwana, yani mbona kitu hicho tu bro. Na alipokuja ku rectify, angalieni mfano wa watu positive. Gosby was very positive, Izzo Business akawa very positive, wakabadilika. Ni kwa sababu ilikuwa ni kitu kidogo tu hivi, sio kama eti walikuwa hawana hizo sifa zingine, hapana, ni vitu vidogo. Gosby kosa lake kwangu mimi kama mshabiki wake ilikuwa ni yeye kutaka kuigaiga style za Wamarekani. Izzo Business mimi kama shabiki yake nilikuwa na ile hapo, aya kina hamna. Kiukweli msanii pekee ambaye aliweza kufanikiwa kutushawishi kumsikiliza ingawa hakuwa na vina vingi sana kwenye mistari yake ni King Crazy GK.
Why?
Mungu, yani Mungu tu anaumbaga viumbe vyake katika namna yake. Kuna wakati ana vina, kuna wakati hana, lakini huwezi kuona, huwezi kumind. Mimi siwezi kufanya hivyo. Mara nyingine ni neema tu na baraka za Mungu kwa mtu.
Alright.
Kwa hizo business akaja kuwachenjia kabisa, alipokuja kuua kabisa kwenye Ridhiwani. Toka hapo ni story nyingine kabisa.
Okay. So haukuwahi kuleta nao rabsha rabsha kidogo?
Hapana, tofauti na vijana wengine. Unajua tunatofautiana. Mimi nina wivu wa maendeleo. Leo hii nilikuwa nawaambia watu, tumeona kama huyu dogo huyu Lunya, maona ile fursa ya kufanya kazi na wale ma MC katika ngazi ile.
Sci-fi.
Kiukweli ni fanikio kubwa sana kwake, lakini ni funzo kubwa sana kwa sisi ma MC wote, marapa wote. Wengi wengi hatujafika ile. Wengi hatukuwahi kutoka nje na kupata fursa ya kufanya mambo kama yale. You see, ukija upande wa our brothers, unaona hawa jamaa unakubali walikuwa wamenitangulia. Unaona huyu ana hiki ana hiki, pengine mimi sina, lakini pengine akifanya hiki itakuwa bora. Kutoka pale sikuwahi kuwa tena na kesi na Izzo B, sikuwahi kuwa tena na kesi na Gosby, na wamebaki kuwa washikaji zangu. Na Mr Christmas ya mwaka juzi nilishiriki pia. Emmanuel, kila mimi napenda kumuita Emmanuel, kila mwaka tarehe 25 siku ya kumbukumbu ya sherehe yake ya kuzaliwa,
Kila tarehe 25.
Yeah.
huwa anapenda kufanya Mr Christmas. So huwa nikisema mtu jambo, nikicomment jambo, hata kama halitomfurahisha yeye ama watu wake, huwa nalisema kwa nia njema sana. Lakini watu wengi unajua wamegubikwa na mawazo hasi. Mtu ukimwambia ile habari asiyotaka kusikia, lazima atachukia, atakunja, atalalama huku, atalalama kule. Basi saa nyingine ndio maana watu tunaacha, lakini tunaona watu wengine, unaona Kuna watu walisaidika kwa mawazo yetu. Hata mimi narekebishwa. Kuna mtu ashanirekebisha, kuna mtu ashanisema sana. Aliniambia Stereo, sikuelewi bwana, mimi mpe habari, sijui vitu gani, sijui vitu gani. Da, hamna bwana, yani umetoka kabisa. Oya, unakumbuka Swahili, unakumbuka nitabaki juu. Badala ya kukasirika ni saa pana. Huu muziki ni soko, na hili soko lina wateja wa aina mbalimbali ambao wanataka bidhaa za aina mbalimbali. Mtu ametaka leo kula ugali na maharage, huwezi mlazimisha leo ale ugali maini ama wali nyama. Mpe kile kitu chake basi. Mbona muziki sio ugomvi? So nimechukua very positively, sijatuka na mtu, sijalalama kule, jamaa wanakunja manija. Najua kila msikilizaji wangu ni mteja wangu, ninamheshimu, na sasa ninajitahidi sana kuwahudumia wateja wangu wote kadiri ya namna zao wanazozifurahia bila kuleta msigano wala utata wowote.
Alright.
Kwa hiyo watu wawe positive kama ambavyo baadhi ya wasanii, kuna wasanii ukimchokoza tu kidogo hivi atakuchukia yeye, baba yake mzazi, mama yake mzazi, girlfriend wake. Yani ndio maana sometimes unaona hii game, ndio nawaambiaga washikaji, tufanyeni muziki wetu wa hip hop katika context ya Kitanzania.
Alright.
Tusitake kuiga watu. Kuna haja gani wetu ya kuigana, ya unaiga mabeef beef? Beef zimeua watu hata huko mbele huko.
Ni kweli.
Sisi hatutaki hayo. Tufanye mambo yetu, tufanye hip hop yetu katika namna yetu. Tusipende kuigaiga mambo, kwa sababu mwisho wa siku kwanza hatuwezi. Mtu akipigwa diss track tu, I say vilio vilio, kuna media zitamback up nini. Unajua kwa sababu kuna watu wana back up za media. Ukali wao ni kwa sababu atapigwa sana labda kwenye TV fulani ama radio fulani. Ndio hiyo inawafanya wao waendelee kuwa relevant. Lakini kimsingi ukiangalia madiga sio wakali hivyo, washikaji sio wakali hivyo. Kwa hiyo yote hii sasa ni ule ukunguru na uoga. Ndio tunasema sasa yatufaidia nini hayo mabifu? Hizo diss za nini sasa? Tuache, tufanyeni mambo mengine, tuimbe kuhusu mbuga zetu bora na nzuri sana, Ngorongoro, Tarangire, Mikumi, Manyara.
Yeah. Yeah.
Tuongee mambo mema ya nchi yetu, mashujaa wetu. Tuachane na mambo ya diss na maugomvi kwa sababu hayatusaidii kitu.
Most definitely. Sawa.
Yanatubomoa kuliko kutujenga.
Alright. Bana, let's have this one. Hii ni sasa ni classic gem of the hour number 2. Miongoni mwa ngoma maarufu na zinazopendwa za Stereo ni huu hapa.
M-Lab tena, Ujo Huki,
Inaitwa Swahili.
B-Boy Stereo,
Kati ya tracks ambazo zimefanya vizuri sana na ni moja kati ya tracks zake ambazo zinapendwa sana. Sasa kama uko live hapo kwenye YouTube, naona utaona kuna mtu mmoja ameongezeka hapo pembeni ya Mzee Fisi. Pembeni ya Mzee Fisi, meneja wa Stereo, meneja Fisi. Afu hapo katikati hapa bana yuko Omega hapa bana, makofi sana kwa Omega. Omega Thread. Wanangu, umeniheshimisha.
Yep. Nashukuru.
Omega kwanza nikupe sifa zako.
Cheki dude kwa tulia kwanza, ngoja kwanza. Tulia kwanza, ngoja kwanza. Mimi namtambulisha kwanza. Tulia, tulia Rashidi kwanza. Jamaa alisema hii rangi gani?
Udhurungi.
Udhurungi. Eti ni udhurungi au inaitwaje?
Stereo ni kiboko kabisa.
Kwa amepatia eh?
Kaongea Kiswahili kizuri.
Kwa maana Omega karibu sana. Omega anapiga tu, ananipigisha tu majumba alafu atokei. Kama mwanangu leo njoo kwa sababu Stereo anavaa suti.
Yeah.
Kwa usimamona.
Ametisha, ametisha.
Imeisha.
Check sasa Omega kapiga kitu fulani kama cha bandana hivi. Alafu hajawahi kunishonea shati la aina hiyo.
Zamani tulikuwa tunaita mashati ya hela hela.
Mbona kupi unapiga sana yale mashati? Wengine wanahisi labda tunachukua dukani.
Yale mashati. Ile la bandana hilo mzee, hilo hatari.
Linapigwa yako mengi bado.
I say bana umetisha sana mwanangu, hongera sana kwanza.
Yeah.
The Classic ujue nang'aa sana.
Nashukuru sana. Karibu.
Jamaa wameshaanza kutembea na kuku weupe. Mtu unauma wiki tatu.
Yeah, leo unachukua vipimo wote ambao unahitaji.
Sawa. Sawa. Maki jamaa ndo alikuwa analilia lilia kama ngoja Omega aje hapa.
Aje kasi.
Kama lakini hela unayo?
Nimemsikia.
Ngamba hela unayo?
Tuzungumza, yeye ndo meneja.
Hela unayo Rashidi? Make sio nataka kung'aa tu bila hela.
Mimi niko nataka kusema
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mbona unaenda mbali kwanza? Ngoja kwanza tunaendelea na Stereo alafu Omega tunaongea naye.
okay, sawa.
Nilikuwa namtambulisha tu kaka.
Okay, I don't know.
Kuna ngoma hii tumeiweka pending kwanza.
Oh.
Inabidi Stereo kwanza izungumzie, alafu tunarudi kwa Omega. Omega karibu sana kwenye The Classic.
Nashukuru sana.
Sisi tunakukaribisha hapa mwenetu kwa Sababu wewe ni familia, au sio bwana?
Nashukuru sana.
Mzee wa Kijitonyama. Huyu bwana anajifungiaga tu Kijitonyama muda wote, alafu anafanya mambo yake. Sasa tunarudi Stereo.
Naam.
Alikuwa anakutambulisha kwa Omega. Kwa hiyo najua kwa sababu na wewe umeweka suti hapo, najua mawasiliano yataendelea hapo.
Shukran. Sawa sawa.
Au sio eh?
Sawa sawa.
Turudi kwenye Swahili kwanza kabla tujaendelea na stories za Omega hapa. Ulikuwa unasema Swahili ni moja kati ya ngoma ambazo umetembea sana.
Yeah.
Si ndio eh?
Yeah.
Umetembea sana. Alafu kuna line moja ya Majigambo uliweka kwenye Swahili hapa. Au sio eh? Ukasema unda darasa nije mwalimu mkali kama mbogo na dogo mwenda wazimu.
Na dogo mwenda wazimu.
Hapo ndio nilipigia mstari. Dogo ulimtaja kwenye top 20 yako eh?
Yeah, Hashim.
Eh?
Yeah.
Ni kwa kiasi gani? Nilikuwa nataka kujua kwa kiasi gani labda naye pia amekuinfluence kwenye harakati zako za kila siku.
Tulibahatika kupata baadhi ya rekodi za mitindo huru aliyokuwa anafanya, na maana tulikuwa tunasikia sifa zake. Jamaa haandiki muziki, haandiki wimbo. Yeye anafika studio, beat inawekwa, mic inawashwa, yeye anapita tu. Iwe kwa Kiingereza, iwe kwa Kiswahili, na ukisikia unaweza ukafikiri kama ameandika akakariri na kwenda kurekodi. Kwa hiyo sasa huyu mtu gani huyu? Kwa hiyo basi tulikuwa tunakaa tunasikiza nani mitambao yake, mitindo huru aliyokuwa anafanya. Kwa kweli ilinyoosha pia uandishi, kwamba sasa sometimes unaandika hivi Hashimu, verse kama hii Hashimu anaweza kapiga, hii sio, unachana unatupa huko, unaanza tena. You see, kwa hiyo alikuwa amechangia katika namna hiyo kuweka ile moral na ile ari ya kufanya muziki vizuri, kutunga vizuri, namna ya kuchezea chezea maneno. Hashim ni bingwa sana wa wordplay. Anaweza chezea neno moja katika namna ambazo okay, huyu jamaa bwana. Yaani sometimes usipotulia unaweza ukaelewa kitu alichokisema baada ya wakati fulani, pengine hata siku. Ukitulia siku fulani kupata utulivu unaona kumbe jamaa hapa alikuwa anamaanisha hivi. Ama kama ndo hivyo tena kichwa tena mkuki, inabidi mtu akutafsirie tena. Utakwambia bwana wewe unajua hapa, unajua jamaa alikuwa anamaanisha hivi na hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Hivyo kwa hiyo Hashim inspiration, ni inspiration kwa kweli. Tulimkuta Marehemu Zila wakati tunakutana naye kipindi cha harakati tunaanza anza kule Words and Pictures.
Wapi?
Wapi? Kwa kweli Marehemu Godzilla alikuwa na rapper ni kama Hashim. Naye alikuwa ameichukua ile kabisa, baadaye tu ndio ule 50 Cent ukaja.
Of course Godzilla alivyoanza ilikuwa hatari sana.
Rest in peace.
Alikuwa na moto mbaya sana.
Rest in peace.
Yes. So kupitia hayo ambayo umeyazungumza, tumemkosa Hashim sasa hivi. Yeye yupo lakini ni ameretire kabisa, anataka kusikia kabisa. Unakutana naye mara nyingi masjid. Ukikutana naye unakutana naye masjid ya Kawe pale na nini, hatamani kabisa kuja huko. Godzilla ameshatangulia, Ngwea ametangulia, Langa ametangulia.
Now. Now. Now.
Chidi Benz unajua bado anaendelea na mapambano, ana mapambano mengi sana ya kimuziki, ya kimaisha.
Now. Yes. Yes. Yeah.
Kwa hivyo ile art ya watu wa aina hiyo ni kama imepungua, imefifia, ama kuna watu hatuwajui kulinganisha na haya ambayo uliyasema, kwa sababu hawa ni watu ambao pia tunapaswa tuwe nao wakati mwingine. Back in the days kulikuwa kuna mashindano hayo ya rap hayo ya kimataifa, wakati mwingine anatokea watu wa aina hiyo ndio ambao walikuwa wanahitajika sana.
Kiukweli imefifia na tusipokuwa makini itapotea. Kwa maana tuna wachanaji wengi, kuna watu ni wakali sana. Ukisikiliza media za mkondo mkuu hutowasikia, maana wengi hawajapata nafasi. Lakini wako watu vizuri sana huko underground, huko ndani ya cover. Wako vizuri na wanatoa mixtapes, wanatoa albums na biashara zinaendelea kama kawaida. Kuna watu nawatamani, yani unatamani sana waje kwenye mkondo mkuu. Kama unakumbuka kwenye album yangu ya pili Experience, kuna wimbo ule Nipe Mistari. Nilikuwa na manguli nguli pale wengi, lakini unaona nikamleta Max, nikamleta Fresh Like nikamleta na Mantiki Bars.
Hawa watu wengine hawa wazee wenzangu, lakini sasa hawa watu wana vitu watu wanatakiwa wasikie.
Of course.
Unaona, unawapa nafasi hivyo kidogo kidogo, taratibu taratibu. Lakini tuna wimbi kubwa la rappers wengi ambao sio wabunifu. Yaani kuna rappers ukisikiza, unaweza sikiza hata marapa hata 100, utasikia tu sound ni ya Stereo, ni Kimbishi One, utakuja hapa kwa kina Izzo, yani watu wanatembea Young Killer. Yani kuna watu wameshindwa kuwa na ubunifu wao. Unaona, mbona hii urari huu wa vina, mbona ni mapendeleo sana ya mtu huyu. Unaona, huyu mbona hizi njia za huyu. Na ndio maana kuna wakati kuna producer fulani nitamstiri aliniambia, ambia Stereo, naomba turudi tena tufanye kazi, wewe ni Kimbishi na One, kwa sababu nikiangalia madogo this generation sioni kitu kipya. Yani na wao wakija wananichania kwanza, wengi yani mistari tu ile, oya noma, mi noma, nitakupiga mtama, nitakupiga ngumi, tafanyaje, vitu vya namna hiyo.
Sawa, tutarudi baada ya matangazo, Stereo. Alright, sawa.
TikTok.
Lakini hata kama itakuwa mambo yatakuwa mazito kidogo, basi tutakutana na Stereo for part 2, kwa sababu Stereo naona ana moto sana wa kuachia madude. Bwana Nephew wewe.
Yo.
Umekaa muda mrefu sana hujaongea mshikaji wangu.
Nilikuwa namsikiliza kwa Master.
Bwana, lakini hauwezi kuwa umekosa swali aisee.
Swali sio haliwezi litakosekanaje sasa?
Hebu tukusikie bwana Nephew bwana, kitambo hatujakusikia.
Habari, habari. Sasa
Karibu ndugu mtangazaji.
Stereo,
Naam.
ulikuwa kwenye label ya MLab, yeah?
Yeah.
Na umeisifia sana kwa namna ilivyokuwa inaendesha shughuli zake.
Yeah.
Yeah? Lakini baadaye kuna line yako moja unasema unataka kunisainisha label ili uniue kisanii. What was the essence nyuma ya hiyo line? Kwa sababu tayari ulikuwa kwenye label, lakini sasa hivi hutaki tena, kama vile hutaki tena kusainiwa kwenye label kwa sababu unaamini kwamba labda ukisainiwa kwenye label utapotea kisanii. But kwa maneno yako, nini ilikuwa ni essence ya hiyo line?
That was the message. Kuna record labels mbili hivi walitaka tufanye kazi, lakini sasa kwa wakati huo waliponifikia, mimi nilikuwa nimepiga hatua kadhaa mbele. Unajua uko darasa la saba alafu mtu anakuletea habari za darasa la pili au la tatu, lazima uone what is this, unaona?
Yeah.
Zile terms sikuona kama ziko sawa na sikuona kama ile biashara ingekuwa na afya katika maendeleo yangu ya kikaria, unaona. Kwa hiyo nikasema no, no, I said no kwa mojawapo. Wakaja watu wengine, nikasema pia hapana, ni bora nisalie hivi hivi, nibaki tu na wale watu wenye mapenzi mema ambao wananifahamu, ambao wanaifahamu hip hop vizuri. Tutakaa, watanishauri mambo mema, nitaenda mbele. Lakini nikaona mimi niko mkubwa sana kuliko hizo labels, niko mkubwa kuliko structure yao. Wasingeweza kunimudu kwa sababu kuna hatua mimi nilikuwa nataka kupiga, wao walikuwa wananirudisha nyuma. Unajua tumesikiliza miradi mingi hapa kutoka kwenye albamu ya kwanza. Albamu ya kwanza African Sun ambayo ilitoka mwaka 2011. Stereo huu ni mwaka 2014, 24.
24.
Stereo wa mwaka 2010 hawezi kuwa sawa na wa sasa.
True.
Upande wa sanaa utabaki kuwa sanaa, lakini mawazo, mafikiri, matamanio ya maendeleo, uonaji wa mambo katika picha kubwa, say ni wa namna nyingine kabisa.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo leo hii tukija tukikaa tukizungumza, tutazungumza na Stereo tofauti tofauti na yule wa miaka kadhaa nyuma.
Yeah.
Kwa hiyo sasa walikuwa wana business ambayo ingenifaa mimi kwa miaka kama muongo mmoja nyuma, sio kwa kipindi hicho walichokuja, maana ilikuwa around mwaka 2020, 20, 21. Kwa hiyo that was the message to them, usinisainishe lebo kuniua kisanii, kwa sababu ile ilikuwa inaniua, yani hizo deals zingeniua, zisingenijenga. So bora ni ambavyo nimesalia peke yangu,
So bottom line, hakuna tatizo wewe kuwa under the label.
hakuna tatizo. Kwa hiyo kama kuna deal ya maana, deal ambayo inaeleweka, basi nafanya biashara, lakini I'm more into partnerships.
Yani tufanye kama partner. Yani mimi sitaki mabosi. Hii nadharia ya ubosi sitakagi. Wewe kama utakuwa boss na mimi nitakuwa boss. Wewe ni manager, ni manager. Hii tunafanya ni kazi.
Yeah.
Biashara, cha msingi kuna nini tunaweza peleka sokoni, nini kitakuja, nini kitaenda wapi, nini kitaenda wapi. Na tunataka tufanye kazi ama nifanye kazi na watu ambao wana mawazo chanya, watu ambao wana mawazo ya kusogea mbele. Sitaki kufanya kazi na watu waoga. Na ndio maana nataka sana kufanya kazi na watu wenye akili sana. Huyo jamaa amekaa hapo, kuna sababu ya kuwa hapo. Mimi huwa simfichi. Nasemaga John Kasanula ana akili. Ukikaa naye labda kama umfahamu, lakini mimi nimekaa naye mpaka kuona anafaa kuwa manager, ona ana brain. Huyu tunaweza tukakaa tukazungumza mambo tukasogea.
Mzee fisi huyo, au sio?
Yeah.
Na basi kwa kiwango chetu mtu mwingine atabeza, ataona kwani nini bwana. Lakini sisi kwa namna yetu tunaona kuna hatua tunapiga. Cha msingi maendeleo ni hatua chanya kutoka nyuma kwenda mbele.
Yeah.
Basi just that.
Alright. Sawa. Bana, na surprise yako nyingine hapa Stereo, au sio?
Yeah.
Au sio eh?
Yeah.
Sasa huyu ni moja kati ya washikaji zetu, mshikaji wako, lakini ni moja kati ya marapa ambao wana uwezo mkubwa sana. Ulifanya naye kazi na moja ya kazi yake tulijaribu kuidiscuss hapa. Naye ni kama wewe, anaonekana kama kwaya master hivi, lakini naye ukimchokoza, ukiakanyaga ndo utamjua ni mtu aina gani. Anyway, ladies and gentlemen, this is P Mawenge bwana. Ametujoin hapa na ana maneno mawili matatu kwa rafiki yake wa karibu sana Stereo. What up P Mawenge, inakuwaje my brother?
Mambo vipi kakaangu kabisa, Jabri Saleh Kuvi Chaka Kibonge Toes. Kwanza ni kushukuru kaka kwa kuendelea kusimamisha kile ambacho tunakiamini, kile ambacho tunakipenda na kimesimama vyema kabisa.
One love. One love.
Kongole kwa hilo, congratulations brother. Unachokifanya ni kikubwa na tunakiona na tunaona matokeo yake vile vile. Leo naona kuna ndugu yangu bwana James Masanilo, Stereo Singa Singa Maradona, mishe bila idadi, mara Sinza, mara Boma. Stereo nimeanza kufahamiana naye zaidi ya miaka 13 sasa. Tulifanya wimbo wa kwanza tukiwa na Maalim Nash na One The Incredible, na yeye unaitwa Tunaizindua Mitaa mwaka 2010 au na 11 akiproduce Pala. Na toka nimfahamu Stereo mpaka leo he is still the same. Ni mtu anayependa mafanikio, ni mtu mwenye jitihada kwenye kazi zake, ni mtu ambaye anapenda ushirikiano na anapenda wenzie vile vile. I'm thankful to have a friend like him kwa sababu dunia imekuwa ya ajabu sana. Tuna marafiki wa ajabu wanatufanyia mengi tu maovu na vitu kama hivyo, wanatutendea mabaya mara kwa mara, wanatuwazia mabaya mara kwa mara, lakini Stereo amekuwa one of a kind ambaye anapenda kuona mazuri kwa wenzake. So I'm thankful to have a friend like him. Na tumekuwa tukizinguana sana, tuna miisho yetu na Stereo kila mara kwenye mitandao. DM zetu huko zimejaa ujinga ujinga. Akionaga ujinga Insta ananiforwardia pale, tunacheka na mimi namwekea. Unaweza kuta mara mwisho jana ndo tumefanyana ujinga. Wao inaweza kuta sasa hivi hapo uko naye kwenye kipindi ameshanitumia ujinga fulani.
Bila shaka.
Kwa mara kadhaa tumekuwa tukiinteract na mwanangu huyo hapo, lakini pia tumekuwa tukishauriana kuhusu game. Mara kibao ameniambia, "P, you are doing good, umesimama sehemu nzuri kabisa kisanaa, naomba ushikilie brother, usiachie, endelea kuangusha mawe makubwa makali, watu wanakuongelea vizuri kote napopita, nasikia mashabiki wamefurahi kuwa na wewe kwenye industry. Hicho ndo ambacho tunatakiwa kukifanya bro, tupo kwa ajili ya sanaa, tunaipenda sanaa, tunaiweza sanaa, let's do it." Kwa mara kadhaa tumekuwa tukiongea hayo, lakini pia amekuwa akinishauri kitu ambacho nimeona yeye akikifanya na mafanikio chanya anaonekana, kushirikiana na watu tofauti tofauti, kufanya na producers tofauti tofauti, kufanya na wasanii tofauti tofauti, yani kutanua wigo wa chemistry ya sanaa yetu, na nimeona yeye akifanya hivyo na mafanikio pia nimekuwa nikiyaona. So kile ambacho alikuwa kikihubiri kwangu anakitenda pia nakiona. Kwa hiyo najifunza kwa maneno yake, lakini pia najifunza kwa vitendo vyake, na tunashare mambo mengi sana kuhusiana na game yetu na maisha kwa ujumla. Umeona, Stereo ni moja ya marafiki zangu ambao mara kadhaa amefika mpaka nyumbani kwetu, tumekaa ndani na kujadili mambo kibao tunahusiana na maisha yetu, lakini na tunachokifanya. Kwa hiyo kwangu nimefurahi au niseme nimeridhishwa ama nimenufaika kuwa na rafiki kama Stereo. Yeah.
Shukrani sana P Mawenge, and I hope Stereo atakuwa amekusikia vizuri.
Asante. Asante sana Mawenge, asante sana.
Yeah.
Rapa wa taifa, asante.
Rapper wa taifa.
Msimuliaji bora kabisa.
Asante sana.
Alright, sawa. Shout out to Mawenge na salamu hizo, na I hope kuna mikono mingine itafuata na Mawenge.
Unauliza tena lipo linafukuta hivi linafurumia.
Au ipo mingi?
Na Kamoshi.
Itakuwa iko mingi huko. Okay, sawa. Sasa bwana Stereo, hatuwezi kuondoka bwana bila kusikiliza walau hii.
Yeah.
Come on, sio nilikuwa nimeikusudia hapa, ngoja kwanza. Hapa nataka nisikie yes, iko wapi ile? Stereo, stereo, stereo. Yeah, okay, sawa. Hii hapa bwana. Let's go.
It's a brand new song, Stereo featuring Baisa.
Na Queen Zipporah,
Kuna Queen Zipporah humu ndani. I say moja kati ya joints kali sana. Walau kidogo.
mtayarishaji wa Kita the Pro.
Yeah. Na ni moja kati ya tracks kali sana ambazo zimetoka mwaka huu. Na hii ni moja kati ya zile mbili. Kuna na Commando pia imetoka.
Yes.
Alafu kuna ilitangulia Walete.
Yeah.
Zote hizi ziko YouTube na unaweza ukenda ukasikiliza na kutazama pia. Na bana, kuna sample za Bongo Dar es Salaam humu bana.
Yeah, yes.
Zipporah amekwenda kama Jide kidogo.
Yes, tutaka kuheshimisha hiyo, kuenzi. Ndio tunaenzi hivyo kazi njema ambayo imefanywa na magwiji.
Kuienzi, eh? Okay. Okay.
So shout out na salute sana kwa Judith Wambura, Lady JD.
Okay.
Kazi yako ni remarkable. Naona kwa hiyo ni mfano kiukweli, ni mara chache sana miaka hii kusikia chorus kali kama hivyo, melody kali, mara chache sana. Watu wamekuwa watu wa kuumauma sana, lakini tunaenda hivyo hivyo.
Zipporah mtu wa maana kabisa.
Yeah, na ndio maana kaona nilikuwa nimemwambia bwana kwa makini bwana, huo mziki ulikuwa mkubwa, dada aliimba kwa umahiri mkubwa, sasa tuitunze hiyo standard ili hata yeye akisikia afarijike.
Eh? Amesemaje Jide aliposikia hii?
Umuulize yeye.
Nimuulize. Labda wewe make kabla na baada najua mmewasiliana.
Sitaki kumsemea, umuulize yeye.
Na Prof?
Lakini mimi natumaini kabisa Professor J na Lady JD, natumaini wamefarijika na namna ambavyo tumeweza kutohoa kitu chao, kufuse na kitu cha kwetu pamoja tukapata kitu kizuri.
Lakini mliwasiliana kabla na Prof na wote, si ndio?
Manager atajibu.
Mzee Fisi vipi bwana? Au ulileta ujanja ujanja Mzee Fisi?
Muulize meneja.
Muulize meneja.
John Kasanula huyu ndo meneja wa Stereo hapa.
Kila kitu kiko sawa, itifaki zote zilizingatiwa,
Kila kitu kiko sawa eh? Au sio?
Au si masuala ya malipo mitandaoni nini?
Meneja ujue anaongea kwa kujiamini ujue. Umelipa lipa pesa ya sampuli nini? Sio ya samples zale zilipiwe au sio? Kwa hiyo mkubwa profesa kavuta kidogo ya kununua matunda. Unajua bana anajenga jenga mashavu saizi. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa poa au sio? I hope.
kila kitu kiko poa. Nafikiri mpaka hata hizo artworks zilizotoka pamoja na video, ukiangalia auto kule utaona
Yeah. Yeah, okay.
tumehakikisha tumezingatia hizo mambo, na artwork hizi za kawaida pia unaona kule chini, na haya mengine benchi la nyuma yalizingatiwa yote, tuliyamaliza.
Yeah. I say safi sana. Hongera sana Stereo, umerudia hii nani imeleta maana sana.
Asante sana, asante.
Next time ukija ningependa tutaicheza tena hii ngoma, nitaka nifahamu kidogo hicho Kimasai kimezungumzwa hapo pia. Lakini mimi naona Stereo wewe itabidi tukualike tena for part 2. Sasa meneja itabidi atuambie meneja kama atakuja wiki ijayo ama atakuja
Goma likiwa la moto hivi hivi tulimalizia.
goma likiwa la moto eh? Kwa hiyo tuangalie uwezekano wa kuja next week.
Yeah, next week inawezekana. Inawezekana kabisa.
Kiparo unasemaje? Kiparo unasemaje?
Sure, bado kuna vitu vingi hatujaunpack.
Next week arudi Stereo. Kura zinapigwa hapa. Bwana Nefu vipi?
Kama kawaida.
Okay, sawa. Rashid unasemaje?
Mimi siwezi kukataa.
Stereo arudi.
Siwezi kukataa kwenye hili.
Kwa nini usiuze bwana?
Sawa. Tunampa nafasi ya upendeleo bwana Omega. Omega vipi? Stereo arudi au asirudi?
Stereo kiboko kabisa. Huyu inabidi apitie suti kwanza pale.
Wiki ijayo nitakuwa ndani ya jumba la Omega.
Imeisha hiyo.
Apitie jumba lake pale.
Hii imeenda.
Imeisha hiyo. Bana Stereo akishapata suti.
Shukrani.
Cheki jamaa anavyoangalia hapo.
Hamisa tayari anasema vipimo.
Anacheki, sema naye atapimwa.
Vipimo. Hata sio vipimo tu hapa.
Sawa.
Atapimwa.
Wewe usiondoke, tunasubiri vipimo leo jamaa sasa.
Hey, asa mtu kaja kwenye matembezi anasema vipimo atakuja kupima na nini na vidole.
Sasa mwenyewe.
Napima kwa uzoefu.
Piga button fulani.
Sawa. Hamna shida. Bana Omega, kwanza thanks for coming. Alafu hivi how long umekuwa unapiga majumba mzee? Yani majumba yani muda gani yani tangu umeanza hizi shughuli za majumba?
Muda mrefu toka 2010.
2010. Una miaka 14.
Yeah.
Yani wewe career yako ni sawa na ya Stereo.
Anatoka mimi niko pale nakusubiria.
Wewe unapiga miwa mwenzako anatengeneza suti.
Tunasubiria.
So mchezo.
Cheki video yake yuko na bwana Mpoki.
Yeah.
Yeah.
Tumeizungumza sana. Hivi Omega, ili suti iwe kali kabisa yani ni vitu gani ambavyo vinazingatiwa yani?
Suti kali kabisa. Nafikiri ule natakiwa muda, lakini kabla ya muda lazima wewe mwenyewe mtaalamu wa hivyo vitu. Yaani sio tu unafanya fanya.
Okay.
Hii ni sanaa kama sanaa nyingine. Ili kutoa product nzuri lazima utenge muda, mindset yako yote iwe ina focus kile ambacho unaenda kufanya.
Kweli.
Yaani ni sanaa kama sanaa zingine.
Okay.
Yeah.
Okay. Moja ya vitu ambavyo watu walikuwa wanasubiria ni namna gani utaweza kufanya mwili wangu ukaonekana umetulia kama hivyo unavyotulia kwenye suti. Ni kweli ni ngumu kutengeneza suti ya kibonge kama watu wanavyosema, kama mimi, ama ni maneno tu ya watu? Yani mwili mkubwa kama wangu, make wako wengi ambao probably wanavizia siku moja watimbe wakuone namna gani utawavisha mjumba, maana sisi unatuvisha, yani ukisikia unavisha mwili kama Rashidi wanavaa, ila sisi yani unauvika, yani mpaka mwili unauvika, unauzungusha, mwili mkubwa sana.
Auzi.
How hard kutengeneza hizo
Yeah, ngumu. Ni ngumu, lakini kitaalamu unafuata formula tu. Ukifuata sheria zake unatoa size yoyote ile. Tena wewe una mwili mdogo, wako mbavu.
kweli?
Wako mbavu.
Giant.
Yeah.
Ah, fadhali babake jamaa anananga sana kipara. Oh, mwili mkubwa na nini, kumbe kuna watu wamenizidi.
Watu mzee wamekuzidi na wote wanakaa vizuri bila wasiwasi.
Okay.
Yeah.
I say, kwa experience yako ya miaka 14 hiyo bwana, sio mchezo, naweza kuamini namna ambavyo umekuwa umezungumza hapa sasa. Rappers na nini sometimes walikuwa wanaonekana sio watu ambao wanaweza kuvaa, lakini baadaye huu utaratibu ulikuwa unabadilika, eh?
Yeah.
Kuanzia kwenye 90s huko na nini, kina Biggie nani walikuwa wanakuja wanaweka hivyo vitu, au sio bwana?
Yeah.
Ni namna gani unaweza ukawafanya labda watu ambao wapo katika utamaduni fulani, let's say kama hip hop, eh? Watu wa hip hop mara nyingi hatupendi masuala ya kubanwa banwa, yani jinsi kimembana mtu na nini, unajua unajibana mwili, au sio bana?
Yeah.
Na ndio vitu vingine huwa wanavikwepa kwepa, yani ushaelewa. Na pia kwenye style zenu zimekuwa kuna style tofauti, na mwingine unaweza kukuta kijana mwembamba kama Kasanula, wewe umembana kidogo afu chini bonga na bonga. Sasa mtu anaweza kaona vipi, mbona kama marangi rangi? Nikisema marangi rangi unanielewa, watu wa maherufi makubwa.
Yeah, nakuelewa. Yeah.
Kwa hiyo namna gani mnakuwa mna balance ya mambo, ama ndio mchezo ulivyo, yani kwamba kuna za namna gani, kuna za hivi, labda mtu wa hip hop anakaa hivi na nini, yani hivyo. Maana wengine wanashindwa kuingia huko. Kuna watu wengine wanasema mi hip hop bwana, mimi siwezi.
Kama wewe ulikuwa mbishi wewe.
Mimi zamani, lakini nashukuru bwana tumekutana.
Shukuru Bwana Jimo. Amefanya upende hilo vazi. Nashangaa urudi tena kwenye t-shirt mzee.
Of course. Mimi nishamalizana na mavazi yao.
Yeah.
Mavazi ya kiuniuni hao na kina Rashid haya.
Kila ukiangalia kabatini pale hutaki kurudi tena kule.
Haya mavazi mwachia Kipara, nephew, mabisho. Mimi sio bisho, mimi sio mwenzao tena.
Ya, tukirudi kwenye swali lako ni kwamba huwa tunafanya vipi? Tunacheza na nyakati tu. Kwamba kama ambavyo kitu fulani kinabadilika kutoka kilipokuwa mwanzo, kinaenda baada ya muda kinabadilika. Kwa hata toka vazi la suti limeanza huko miaka mingi ya nyuma, karne ya 17 sijui huko. Umeona? Kwa hiyo zinaenda zinabadilika badilika, lakini 17, 1800 sijui.
Hivi sio vijana karne ya 17 huko? Okay. Wow.
Haya, yes. Kwa hiyo ilikuwa inaenda inabadilika badilika mpaka inakuja sasa kuwa hivi slim fit na nini. Lakini mwanzo ilikuwa ndefu huku karibia chini ya magoti. Pia zipo mpaka sasa hivi, lakini kwa namna ambavyo ukiziangalia zilivyokuwa kipindi cha nyuma na sasa hivi tofauti. Kwa vitu vinaenda kwa kubadilika.
Ah.
Kama hip hop, watu ambao walikuwa wewe sasa mmoja wapo nizungumzie wewe hip hop.
Ah.
Ulikuwa huamini kama nikivaa suti mimi nitapendeza ama vipi? Lakini umeona watu wengi wanavaa suti na kaa poa kabisa.
Kama mimi.
Yeah.
Ni hatari wewe.
Yuko vizuri, yuko vizuri.
Ni hatari.
Yuko vizuri.
Sawa. Mwanaume unatakiwa una suti ngapi? Yaani kikao niliona siku moja video ya yule jamaa anaitwa nani yule?
Steve Harvey.
Harvey alikuwa anasema sio unatakiwa uwe nazo ngapi, unaweza ukafanya ndani unapata sijui, akazipigia mahesabu pale.
Ingine sio mpaka ile 52, ingine 17, ni utashi wake tu mwenyewe, lakini kuonazo nyingi kadri unavyoweza wewe. Haina kiwango.
Sawa, mimi na swali moja hapo.
Wana rangi.
Kwanza nikupongeze kwa kubadilisha mili yetu kidogo, sasa imekuwa mtu fulani hivi. Sasa hivi simu zinaita sana kama unavyojua.
Kaka kimeneja.
DM sasa hivi za kutosha siku hizi. Yaani siku hizi.
Wewe nani alikwambia DM zimejaa?
Au amesahau. Wewe usiniambie mwenyewe.
Nimekwambia lini mimi kwamba DM zangu zinafanya?
Basi anasahau mwenyewe. Basi alinidanganya.
DM.
Sawa. Kwa mtu ambaye anataka kuja kushonewa suti, hafahamu kuhusu rangi, hafahamu kuhusu mtindo, lakini pia fahamu jinsi gani ambavyo anaweza katokelezea baada ya kuvaa suti. Nataka nifahamu jinsi ambavyo nyewe kwa upande wenu mmekuwa of course na nafasi ya kumshauri huyo mtu kama huyo, lakini pia kumtafutia engo nyingine ambayo anaweza akavaa kupitia hiyo suti ambayo nyewe mtamshonea itakuwa smart kwake.
Tunazingatia yeye anataka kwenda kuivalia sehemu gani. Unaona, kwa mahali pa kwenda kuvalia ina matter zaidi, kwamba bwana, mimi nataka ya kiofisi au nataka ya shughuli fulani. Kwa kadri ambavyo yeye atazungumza kulingana na tukio lake husika, kuna rangi zake pale zipo pamoja na style pia. Kwa hilo kwanza lazima tulijue, na yeye mwenyewe unamcheki yatapendeza na rangi gani. Maanake muda mwingine anaweza kusema bwana, mimi nataka kuna function fulani nataka nitokee na vazi la suti. Na tunamshauri bwana, hii rangi kulingana na mazingira ambayo unakwenda, basi tumia hii hapa.
Kwa wenyewe pia mbali na kushona ni washauri kwenye hivi mitikasi.
Yes, ni madesigner wazuri kabisa.
Kwa hiyo kumbe kuna possibilities za mtu ukawa unatakiwa ukapiga suti ya kuendea labda harusini, mzee ukaendea disco. Zipo possibilities eh? Ukachanganya madawa.
Unapita sehemu tofauti wanakuchanganyia. Unavaa unashangaa mchana unavaa suti ya usiku.
I see. Okay. I hope Miss Day kuharibu, sio bana, si mtaalamu.
Huwezi kuharibu.
Ah. Sawa bana. Bana Omega, thanks for coming bana. Sasa watu ambao wanaweza wakakutafuta bana, wanaweza ukataja akaunti zako na nini na maeneo ambayo unapatikana pia, kwa sababu bana watu wananiona mimi nawaka tu kwenye The Classic hapa, lakini kumbe wanaweza wakakupata vile vile.
Yeah, sure. Napatikana Kijitonyama, karibu kabisa na kanisa la KKT. Mtandaoni Instagram ni omega__great.
Ah, hiyo wakinipitia tu pale wataniona, wataona.
Hiyo watakuwa wananijua kabisa. Umeona? Kwa namba za simu ni 0677 77 97 95. Muda wowote tunapatikana saa 2 mpaka saa 2 usiku kasoro Jumapili tu.
Alright.
Yeah.
Umetisha sana Omega. I hope tutakutana tena bila shaka.
Karibu sana.
Sawa. Stereo.
Naam.
Mimi nadhani muda ndo umekatika kabisa, ni masaa yameisha mpaka dendeng. Na bado hatujamaliza.
Wiki ijayo tuko hapa.
Kwa hiyo bwana meneja, hivi meneja wako bado na wale wasanii wa kike kike wale au hana sasa hivi? Uko wewe tu sasa hivi?
Ah, mtu mzima huyo, muulize bwana, ajijibie mwenyewe.
Au sasa hivi uko wewe tu? Maana anaweza akatuletea wasanii hapa wanaimba vidumbaki hapa.
Vidumbaki.
Wasanii wake wengine wanapiga vidumbaki hapa. Dakika 2 tu wameanza kushika kiti wanageuka. Sasa vipi? Bwana meneja, uje bana na Stereo tena bana, lakini kama utakuja nao na waliopiga vidumbaki njoo nao tu, tutawakaribisha. Si ni classic tu babu, show classic.
Imeisha. Tunaisecure kabisa kwamba Jumamosi ijayo ishakuwa secured.
Tuko hapa.
Utakuja na watu wa vidumbaki.
Unataka nyongeza, chofea.
Hiyo chombeza hiyo.
Bana, mimi nawashukuru sana.
Chombeza.
Stereo, asante, thanks for your time.
Shukran sana.
Next week tunapiga part 2 hapa hapa, wanasema isipoe. Asante sana na nephew, Kipara na kila mmoja. Tumeshindwa kusoma message za Twitter leo pia. Tumesoma chat sana. Na hisi mambo yamekuwa mengi sana lakini alright, asante sana.
Tutasoma wiki ijayo.
Basi kwa niaba ya RDJ Black pia na the one and only Mr. Mbegani hapa, tunawashukuru sana. Tukutane tena kwenye The Classic nyingine inshallah panapo hai next week.
Kesha.